Alhamdulillahi alwahid alqahar alaziz alghaffar mukawwir al-layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ayuha al-a'izza wa hurramat al-aqida, usikum wa iyaya bitaqwallah wattabi'u sunnata habiballah. I'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Watukufu wa Islam, niingie moja kwa moja katika maudhui inayosema al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima. Al-amanatu tajribu rizqa, uaminifu unasogeza riziki. Wal khiyana tajribu al-faqra, na ujanja ujanja, khiana, uongo, udanganyifu, utapeli, ghushi, rushwa inaleta ufukara. Uaminifu unaleta riziki. Hata tunamuona Nabii Allah Musa kile kipindi alipokuja kufuatwa na mmoja wa mabinti wawili aliowakirimu, mmoja akaja, kanat tamshi ala istihya fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya qalat inna abana yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Suratu Qasas. Musa anaambia baba anakuita ukalipwe ulichotusaidia. Walikwenda, walivyofika mwisho kabisa, ilisimuliwa yule binti wakati anaongozana Nabii Musa, Nabii Musa alionyesha uaminifu. Hakupenda kumtizama tizama binti yule kwa macho, hakumtongoza, alimheshimu kama dada yake. Yule mzee akampokea Nabii Allahi Musa kwa shangwe na akataka kumpa yule binti yawe kwa sababu ya uaminifu. Akamwambia, uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan an ta'jurani thamaniya hijaj wa in atmamta asharan famin indik. Akaona uaminifu wake huyu anafaa kupewa mke. Introduction, nataka kuzungumzia baadhi ya dawa ambazo tuko nazo na jinsi gani zitakufikia, na je, ishawahi kukufikia dawa au haijawahi kukufikia dawa. Sasa leo niseme hivi, a'iruni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, niazimeni masikio sikivu na nyoyo zingativu, asa kheri faida ikapatikana. Waislamu, watu wanaumwa na maradhi yako kweli, na ili halina shaka, lakini sambamba na hivyo inatakiwa watu kama alivyosema Mtume, tadau ya ibadallah, muwe mnasaidiana kutibiana waja wa Allah. Uaminifu wa mwanzo, uhakikishe kwanza ile dawa yako unaoitengeza, ile taaluma yake unaijua vizuri. Usinunue dawa pahala ukaweka stika lako halafu ukasema ile dawa unatengeza we bila kujua affect yake. Na hasa hasa dawa ili upate uhakika bila hata kutizama katika mashine, kwanza itizame katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Na hicho ndio kipimo chetu kwanza kikubwa kabisa. Mtume akituambia hii inafaa, yajibu an nu'mina bih, inatupasa sisi tufae. Kwa hiyo uaminifu wa mwanzo, hakikisha dawa yako ina taaluma, hicho cha kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha hiyo dawa we mwenyewe umeikubali, inafanya kazi sawa sawa. Waswahili husema ni ipi kula mara moja kingi, lakini ukala mara moja ukamaliza, au angalau ule kidogo kidogo lakini kwa muda mrefu. Ni bora ule kidogo kidogo lakini kwa muda mrefu.
Maanake utatengeza dawa ukaitangaza ile dawa inafaa, alafu hakuna kitu, baadaye watu hawarudi, ile dawa yako utabaki nayo mwenyewe. Lakini Mtume katuonesha mambo mazuri, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo ukitengeneza kitu kizuri chenyewe kitajiuza, kitajitangaza chenyewe, mashaallah. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo uaminifu namba moja, kwanza kabisa uhakikishe ile dawa inafanya kazi. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, ndugu zangu wa Kiislamu, namna gani mtu atume pesa yake, haujui amekopa, ndo mshahara wake, anatafuta ule uzima wake, alafu ile dawa usimpelekee. Hili nitalijadili insha Allah, lakini ni kuoneshe kwanza kilichokuwepo. Kwanza kabisa, nyumba ya ndugu yenu, mwalimu wenu, shekhe lenu, kipenzi chenu na rafiki zenu yenu na mwanenu Uthman ibni Michael Kupaza. Klipu zimetoka nyingi za dawa ambazo tumejifunza kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwanza dawa hizo sio moja, ni mamilioni ya dawa, ni nyingi, ni nyingi hizi dawa. Dawa hizi tuliona, tulitengenezewa Waislamu, tulitengenezewa dawa zifuatazo. Tukasema dhaifu aljinsia lirijal. Dawa hii tukaita ni extra power, ni dawa ya nguvu za kiume, ni dawa ambayo mchanganyiko wake ni vitu vingi sana. Tumeweka haba sauda shifa likulli da, ambao haba soda inaongeza CD4. Ndio maana mtu akiitumia kwa muda mrefu na asali ndani ya miezi 6 inshallah, akiwa na maradhi ya kisasa yaweza yakapoa. Miezi 6 mingi, mwezi. Kwa hiyo haba sauda inaongeza CD4 kwa sababu zikiwa chini basi mtu hawezi kuwa mzuri katika tendo. Khulinjani kwa ajili ya matatizo ya vifua na hisia. Kifua kikiwa kibovu mtu hawezi kuwa na hisia. Dawa hizi ni mzuri sana Waislamu. Lakini sambamba na hivyo, asali yenyewe ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni. Sijui kuna tangawizi. Tangawizi inaongeza vitamini B complex ikasababisha mishipa ya fahamu, lakini 180 uliokuwa nayo ikafanya kazi kwa wakati mmoja. Kuna sijui pilipili manga kwa ajili ya kuongeza kasi ya damu mwilini, lakini iliki nayo haijabaki nyuma, kwa sababu hii kazi yake ni kuchemsha damu, kuleta kiwango kinachohitajika. Sorry, pilipili manga kazi yake ni kupeleka damu spidi, na pilipili manga kuchemsha, na haijabaki nyuma abdalasini, so hii inaondosha maumivu ya viungo, naam, na uchomvu wa viungo, kwa sababu hata hujafanya tendo basi alimradi ina dawa nyingi ndani yake. Dawa 10 tumeweka na vitu vya kuzalisha homoni. Ni dawa imekubalika, ni dawa ambayo ni mzuri, masha Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. So, kwa hiyo ni dawa ambayo ndani yake imechanganywa vitu vingi takriban 10 ambazo ni silaha. Kwanza, uaminifu wa mwanzo ni dawa mzungumzaji binafsi nimeikubali, ina do well, inafanya vizuri mashallah. Kliniki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawa hii ni kwa ajili ya kuzalisha sana homoni mashallah, na kutia hamu zile za mara kwa mara. Ilishaelezewa katika klipu kiasi, imeelezewa peke yake mpaka utanufaika nayo. Lakini kina baba wana matatizo yale ya kuchelewa mara kwa mara, tukatengeneza na dawa hii hapa ambayo tulisema mtu anapaka sehemu ya jando wala si kwenye kichwa. Anajiweka mafuta kadhaa afu anapaka. Lakini hii tumeiboresha tena, tumetafuta baadhi ya mimea ya maji ili usipate saa nyingine tabu ya kupaka, usijui ujipake mafuta uchukue huu unga. La, hivi sasa tumeichukua tumeiboresha katika hali nyingine vile vile, kiasi ambacho waweza ukaipata kwa hali ya unga au ukaipata ishakuwa tayari ni maji, na ni maji ambayo haya expire kwa haraka. Unachukua unapaka kama ilivyo bila kuchanganya tena na chochote. Na hii dawa twaitoa sisi mbali. Kuna watu wasema hii dawa si dawa ya fulani. La, hii dawa sisi binafsi twaisaga wenyewe na twajua huu ni mti gani. Ina maana yale magome Unaona kama hivi tumeyatia kwenye kibuyu, bado hatuja grind kwenye mashine. Ina maana ni dawa ambazo tunazitengeneza wenyewe. Mtu asema kuna vumbi lile la Kongo, sawa, lakini kama ilo vumbi la Kongo ni zuri, pia la chakachuliwa, watu huweka ndani yake mdaula, huweka na tangawizi ili dawa iwe nyingi, alafu haina heshima yoyote na faida hakuna, na pengine ikamtia mtu madhara. Lakini dawa hizi hatukubali sisi. Kama ni dawa, ni mti tukiuchukua, lazima tuchukue mti ule tutengeneze, tuusage wenyewe kwa macho, tupate kitu kama hiki. Kwa hiyo hizi ni dawa baadhi ambazo zimesagwa, lakini bado hazijasagwa ile sawa sawa. Na hizi ni dawa ambazo ni moja, bali tunazidi kuboresha. Hizi dawa ni za nguvu za kiume, zishaelezwa katika kliniki yetu tukufu. Lakini vile vile tukaja kuisimulia vile vile dawa ambayo dawa hii ilikuwa ni muhimu sana. Dawa hii ni dawa tulizungumzia ya kifafa. Tukasema kifafa cha shetani au kifafa cha mishipa, pia dawa yake tukasema iko. Lakini pia tukaelezea madonda mabaya kabisa ya tumbo, pia hapa tunacho. Maana mwingine huuliza tuna dawa za mashetani tu, zingi zote tunazo, kwa sababu Mtume katuelezea maradhi karibia yote na yote kayataja. Hata ukimwi mwenyewe kaelezea tuache uchafu wa uzinifu. Hizi nazo tukaziona mashallah ziko. Hii vidonda vya tumbo tukaona vikizidi kukuathiri, vidonda vya tumbo vinaleta maradhi ya bawasiri, mgoro, kujisaidia choo kina damu, choo kigumu, pia asas zinasababisha zikiwa kolon. Basi tukakutengenezea mbia na dawa ya bawasiri ndani yake. Ni dawa maarufu mnaifahamu na wengi wameitolea shukrani, barakallahu fikum. Lakini vile vile tukatengeneza na zile dawa zetu kwa ajili ya kupunguza ule unene. Ule unene tukasema inaenda pacha, kuna ya unene na ya kitambi, vidonge pamoja na hii, pamoja na hii pia tukasema ni dawa ambayo inatoa sumu mwilini vile vile. Hizi tukasema ni dawa kwa ajili ya unene na kadhalika. Hizo nazo zikatengenezwa. Lakini vile vile tukaendelea biidhnillahi karim, tukakutengenezeni dawa za kuchua mzuri sana na dawa za fangasi vile vile. Katika kliniki yetu hii pia au katika kituo chetu kitakatifu tukatoa dawa za namna hiyo. Lakini tukakuwekea dawa za sukari. Lakini tukakuwekea na dawa hatimaye za moyo vile vile. Qalbun maridh ni dawa nzuri za moyo. Na kwenda kwa haraka kwa sababu kuna topic ambayo nakusudia kukuelewesha. Hizi dawa nishakuonesha mara nyingi sana ndugu yangu Muislamu. Tukakutengenezea bado dawa za vifua, kifua cha aina yote, hizi nazo tulishazielezea kwa kina. Lakini tukakutengenezea dawa ya kutoa uchawi mwilini, mashetani, majini na kadhalika. Hii hapa. Ya kutapisha uchawi mwilini, ibtalu sihir, tukakutengenezea. Ya kinga ya nyumba, vitu vinatembea tembea, ni yote pia tukawa tumeshaielezea dawa hii. Hatimaye tukasema mafuta makali sana kwa ajili ya mtu mwenye kupandisha ovyo ovyo, kutafuta baraka katika nafsi yake na kuondosha nuksi. Mafuta yalosomewa pia vile vile tuliyaeleza kwa kina sana ndugu yangu Muislamu. Lakini hatimaye dawa ya UTI pia vile vile ikawekwa wazi, na dawa ya kuongeza pia CD4 kwa wale watu waathirika pia zikawepo. Ni vile vile Mtume Muhammad alivyotuelezea, na tumetoa ushahidi na dalili wa hadithi nyingi sana na aya nyingi sana katika kuifanyia kila dawa ule uwazi wake. Huu ni upito. Pointi ni kukuambia kwamba dawa kwanza uelewe tunazo nyingi sana, na dawa zetu zinanasibishwa na kitabu chetu kitukufu cha Uislamu, Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu, chini ya mwalimu wetu Sayyidina Rasulullah. Kila dawa hapa ni aya, ni hadithi. Humu kuna tangawizi, humu kuna asali, huku kuna sijui nini, vyote hivi Mtume kavitaja. Dawa ya kifua tulishaeleza kwa wingi, fadhila ya zaituni, fadhila ya tini, fadhila ya nini, zote ziko humu. Hizi dawa tushazieleza. Ninachotaka kukisema kwa leo, jambo la mwanzo ndugu yangu Muislamu, uaminifu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile kashfa za hapa na pale tumejitahidi sana kuzikimbia kwa kiasi kikubwa, na tunamwomba Mungu azidi kutuafikisha. Ni kashfa gani?
Na hii itakiwa tujirekebishe kibinadamu. Hata uwe shekhe, kukubali makosa ni sehemu tukufu sana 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 sana. Binadamu ni kuteleza. Nachotaka kukisema, wallahi, uaminifu ni mambo yote na ni sehemu ya dini. Tumesikia kero za watu wengi wakilalamika, japo hawajalalamika kwa upande wetu, lakini pale mwenzetu anapodondokea na sisi si kwamba tudondoke pale, ila sisi itakiwa tuchukue mafunzo kupitia pale. Kuna baadhi ya watu hulalamika, kaelezewa na shekhe fulani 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 kwamba ana dawa kadha kadha kadha, akakubali insha Allah, nitumie kiasi hicho afu nitakutumia. Then baada ya hapo pengine ni taratibu za usafirishaji, baada ya hapo umeshindikana. Sasa shekhe au mwalimu au huyo tabibu kurudisha hela imekuwa ni mtihani wa hali ya juu sana. Hili ni tatizo kiasi ambacho sisi ambao tunajiita ni matabibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad yatakiwa tusaidie kweli umma, kwa sababu mpaka mtu anapata wasiwasi kweli nina maradhi, lakini ukienda sasa kwa mashekhe kujitibia, maana mara nyingine mtu hospitali za kawaida maradhi hushindikana, wacha nifuate kupitia imani yangu, kupitia mashekhe wangu. Anaona kauli zako tamu kama asali, anaanza kuwatumia mashekhe. Miongoni mwa athari zinazopatikana, anapigwa hela ndefu sana kwa ajili ya maradhi yake, matibabu yake. Wallahu aalam, hatuwezi tukajua shekhe anapita wapi, lakini unamkuta mtu asema kwa mashekhe gharama sana, gharama sana. Au jambo la pili, si gharama, anatoa haki yake, dawa asipate na hela asirejeshewe, na simu akipiga anakuwa hapokelewi. Hili ni tatizo. Unamkuta mtu anaona bora aende labda kanisani akaombewe, kwa sababu mashehe hao mashehe wanamdondosha. Ila mimi nitaka kusema usiseme mashehe. Siku zote umepewa akili. Siku zote ukimwona mtu amezungumza kitu, huwa anapimwa kulingamana na ule ulimi wake. Ule ulimi atakapokuzungumza utamjua kwamba huyu ima ni mhubiri tu au ni mwana wa chuoni kabisa, utatambua kulingamana na ule ulimi wake. Sasa usije ukaona kosa la mtu amejifananisha na mashekhe ukatia hukumu hiyo kwa mashekhe. Mashekhe ni watu wazuri, ndugu yangu Muislamu, ila nasema na wewe unayekalia kitu cha mashekhe kile kitu, maanake miongoni mwa dalili za kiyama Bwana Mtume anasema ni biqatli ulama, ni vifo vya wanazuoni. Asema an tuqbidha alilmi au tunzia alilmi au turfa alilmi. Miongoni mwa dalili za kiyama ni kuondoshwa hii elimu, biqatli ulama, kwa vifo vya wanawachuoni vya mashekhe. Wayabqa ruasa aljuhala au juhala, na wakabakia wajinga katika mimbari za mashekhe, wakajiekti kama ni mashekhe, wakatoa fatwa nao vile vile wakapoteza watu na wao wenyewe wakapotea kwa fatwa zao za ajabu ajabu. Hilo ni kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kitizamwe. Na leo yashatokea, kila mmoja ni shekhe, kila mmoja ni mwalimu. Ndugu zangu wa Kiislamu, mambo hayaendi namna hiyo. Sasa wewe usihukumu. Ukimwona mtu tu keshasema, hukumpima wezani wake, unasema mashekhe wako hivi, mashekhe hawako hivyo. Ila nasema wewe uliokalia viti vya mashekhe, mche Allah, usiwachafue mashekhe. Ukichukua hata uwe mhubiri kiasi gani, hata umehiti kiasi gani, jitahidi kujiuliza, huna haki ya mtu, huna halali ya mtu, huna milioni ya mtu, huna milioni 2 za mtu, huna laki unusu ya mtu, kwa sababu utaulizwa siku ya Kiyama na huyo asononeka, utashindwa kubarikiwa, utapata mitihani, heshima yako itapanda kwa muda na itashuka kwa muda, na kile cheo ambacho Allah alikuwa anakupa atakivua kwa nguvu, kwa sababu hizi nyoyo za waja humjui wali ni nani. Kwa hiyo kuaminiwa ni heshima, kuaminiwa kunaleta riziki. Nasema hivi, kuna tatizo ya watu kutumiwa dawa, zisifike zile dawa na zile fedha zisirudishwe.
Sasa ninachojihusia mimi na kuihusia nafsi na kuhusia nafsi zenu, inatakiwa hivi biidhnillahi lkarim, tuangalie maslahi ya umma, tuwaangalie Waislamu wenzetu washatuamini, tushavaa majoho ya Bwana Mtume Muhammad, yawe majoho ya peponi. Basi kwamba tujitahidi, ukiona usiwe na haraka na ile pesa yake, kama si yako huili baba. Ukiona huna uwezo wa kumtumia kitu stahiki, hata akikwambia natuma hela, mwambie usitume, au fuatilia uhakika, kwa sababu pesa ni tamu, kuirudisha kwake inakuwa ni dhiki, inakuwa ni shida. Na mwingine atakutolesha heshima, japo katuma 50,000 ataidai kama adai roho. Mwingine ana mamilioni lakini katulia kabisa. Mwisho mtazozana, mtaanza kufedhuliana, baadaye ataona hata mashehe wenyewe wako hivi, maana hawa amatu nasu nao wana matezo yao. Atamkabili shekhe kwa maneno makali, na ataka shekhe aendelee kunyamaza tu vile, haya inshallah basi. Lakini shekhe naye ni mwanadamu, mara nyingine akajisikia vibaya akapanda, mtu ndo anaanza kurudi, sikuamini vile ilivyokuchukulia, ungekuwa hivi, kumbe una hasira bwana. Ah, sio na hasira nani? Mtume alikasirika. Kwa hiyo ni usie watu wawili, wewe unayenunua dawa uwe mstahimilivu kwa hao wanazuoni unaonunua dawa, na nyie mashekhe pia muwe makini ambao mnauza dawa vile vile, ili islahi ipatikane. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Hivi sasa tukidondoka, hatuna haki ya mtu ambayo tumeichukua tunamsumbua nayo, isipokuwa kama ni hivyo dawa zake tayari zipo katika maandalizi atumiwe. Kwa hiyo sisi tunachokisema, jambo la kwanza biidhnillahi alkarim, katika kituo chetu hiki nataka nikufahamisheni yalokuwepo na nakuombeni muwe makini katika kunisikiliza. Jambo la mwanzo kabisa ni kueleweshe namna gani ukihitaji hizi dawa tutakupatia. Wallahi leo imenibidi nizungumze tu, japo sina hamu sana ya kuzungumza kutokamana na uchovu wa mambo ya hapa na pale na kukithiri kwa darasa zetu hizi tukufu. Jambo la mwanzo, ndugu yangu Muislamu, mnaofuatilia klipu tukufu hii ya Masjid Mtoro, naomba nitoe elimu fupi. Othman Michael, Masjid Mtoro ni sehemu ya kamera nyingi zinazochukua mazungumzo yake hivyo hivyo ya kidhaifu. Hivyo hachukuliwi na Masjid Mtoro peke yake, ana kamera nyingi ambazo zinamtunukia kusikiliza mazungumzo. Lakini Masjid Mtoro mashallah imebarikiwa, inatizamwa na watu wengi. Allah itilie nguvu, na wanaofanya kazi hiyo Mwenyezi Mungu awajalie wafanye kwa ikhlasi vile vile. Lakini pia tumelazimika kutokamana na watu utizamaji ni wengi, pia una uwezo wa kuandika tu Othman Michael Online TV, pia vile vile hiyo akaunti ishafunguliwa au inafunguliwa, pia itakuwa inatupiwa vitu vingi vingi insha Allahu taala. Ifanyiwe taratibu, isajiliwe kisheria na kuheshimu itifaki na mamlaka zilizokuwepo duniani kote. Kwa hiyo fuatilia, kama hutoiona leo au kama ulishaiona au kama hutoiona leo, basi angalau kesho utaiona. Andika Sheikh Othman Michael Online TV au andika Othman Michael Online TV, halafu jitahidi kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe basi kikija kipindi itakuwa ni rahisi wewe biidhnillahi taala kukipata kile kipindi kitakachokuja chengine, na inshallah mtakuwa mnawekewa vipindi mbalimbali kama TV yetu tukufu ya Masjid Mtoro inavyofanya. Naam, ni hali ya kuboresha, lakini hatumaanishi kwamba na Masjid Mtoro msitizame. Pia vipindi vitaendelea kurushwa biidhnillah, lakini katika hali ya kutanua. Na katika mazingira ya sampuli ya namna hii, ndugu yangu kipenzi, tambua Sheikh Othman anazo namba zake za simu, na hizi namba nitakutajieni ndugu zangu wa Kiislamu na nitakuonesheni, hasa watakaonitafuta kwa masala ya fatwa za kidini na kuulizana majambo ikiwemo ndoto.
Hakikisha unapata namba yangu iliyokuwa sahihi. Naogopa unaweza ukachukua namba isiyokuwa sahihi, halafu ukamuuliza mtu kama ni masala ya fatwa, akapotosha ile fatwa na ile hukumu ukanipamie, au akakujibu maneno yasiokuwa ridhishi, na kwa sababu sauti yangu ikiwa nje ya mashine hii itakuwa tofauti, ukahisi ni mtu mwingine au akawa mtu yani kifupi akakujibu kitu ambacho hukuridhika nacho, pengine akaongea maneno makali na hukumu ile ukanipamie, itakuwa si jambo la usahihi. Lakini nitakuwa nimekosea mwenyewe kama sijakupa namba zilizokuwa sahihi. Zile namba nitakazokuonesha na kukutajia, hizo ni namba zangu, napiga hizo hizo ambazo nitakutajia mimi, japokuwa ni nyingi na simu ni nyingi, lakini yoyote atakayepokea, first of all, kama sikupokea mimi, kama amepokea mwanamke au mwanaume, jaribu kumweleza shida yako pale ambapo baada ya kupokea ametanguliza maneno alhamdulillah, mimi ni mwakilishi wa Sheikh Othman. Sawa. Je, kuna uwezekano wa kuongea naye hivi sasa? Kama shida yako ni ya hali ya kimaradhi, mweleze. Kama kuna ya undani zaidi atakuwa ameshindwa, kwa sababu nao ni madaktari wa sunna ya Bwana Mtume. Pale ambapo atatarizika, atashindwa, atakupa muda, hatimaye utazungumza na mimi. Huo ni upande wa kwanza. Pia masala ya fatwa, kama nitakuwa jirani naweza nikamwelekeza akakwambia kitu kadhaa, au nikaongea mimi mwenyewe. Masala ya kufasiri ndoto katika kituo changu kitukufu nafanya mwenyewe, ndugu yangu Muislamu, hawafanyi wasaidizi wangu. Kwa hiyo hiyo kesi lazima atakuletea unipe mimi binafsi. Jambo la pili, masala ya maradhi. Kama unahitaji dawa ambayo umeiona, mweleze tu, si lazima moja kwa moja Sheikh Othmani, lakini utahakikisha hii namba ndio yenyewe na huyu ndio msaidizi wa Sheikh Othmani. Mwelezee maradhi yako bila ya haya, atakusikiliza na atakutibia na atakuweka wazi kwamba ni mwakilishi wake, kwa sababu siwezi kuongea na simu zote peke yangu, ndugu yangu kipenzi na kupenda sana. Namba ambayo sikuintroduce naomba usiitumie, kwa sababu ni dhiki pale ambapo umechukua namba tofauti, halafu ile namba ukaanza kuitumia meseji ukiamini unaongea na Sheikh, ukaeleza mambo yako, siri zako, halafu kumbe unaongea na mtu si mie. Hili ni kosa, hili ni kosa, kwa sababu huu mtandao si wa Sheikh Othmani peke yake. Labda pengine na kameramani anaweza akaweka na namba yake kwa kutokamana na ile kazi yake ya ukamera, angalau pengine ukamtafuta picha zake ni mzuri, sasa ile ukaichukua ukajua ya Sheikh Othmani. Sasa naomba katika utizamaji msichukue kwa makosa. Namba zinazopita utaona za shekhe, na kama ni namba ya kameramani basi itaandikwa tu Masjidi Mtoro, basi kitu kama hicho. Na kamera zingine na makamera wengine nitasema hivyo hivyo, lakini leo kwa sababu nimebahatika kuwa na kamera moja mbele yangu na ilonitembelea ni ya Masjidi Mtoro, basi naisemea hii, na hizo zingine pia nitakwambieni ambazo zinanichukua ndugu yangu, ndugu zangu wa Kiislamu. Lengo nitaka tupate kuelewana. Jambo jingine, sina duka wala sina ofisi Masjidi Mtoro, kule ni msikitini, lakini hii kamera makazi yake ni kule na inachukua matukio ya msikiti pale na ya nje ya msikiti. Mimi niko mbali na Masjidi Mtoro, mimi nipo Kiwalani huku, sehemu maarufu karibia na msikiti wa Markazi, lakini pia siko Markazi. Markazi ni msikiti. Mimi niko nyumbani kwangu jirani na msikiti wa Markazi, na shughuli zangu zote zinafanyika hapo. Kwa hiyo wewe utakapokuja, kuna map tumefungua, tafuta Othman Michael katika map utaona alipo. Lakini moja kwa moja umetoka Burundi, moja kwa moja umetoka Uingereza, unakwenda pale Masjidi Mtoro. So umemwona Sheikh kaitaja dawa ya nguvu za kiume, umeipenda sana. Ukifika pale Mtoro, ukikutana na madalali wakamwambia ndio dawa yake iko hapa. Mimi sina hata dawa Masjidi Mtoro, na kama nitaweka frame pale nitakujuvisheni ndugu zangu wa Kiislamu.
Lakini pia huwa sinaga tabia ya kuweka duka sehemu, bali nataka unione uso kwa uso, nisikilize ile tatizo lako, kwa sababu mimi si muuza dawa tu, bali ni mtu ambaye ni mganga nitakaye kugangua, ni daktari, na haya matatizo na mambo mengi pengine ni masi za kishetani. Kwa hiyo vile vile kufika hapa nilipo ni bora zaidi, na vile nilivyojipanga hata mwe milioni inshallah nitakuhudumieni biidhnillahi karim. Kwa hiyo narudia tena, Mtoro kule sina duka wala hakuna dawa za Sheikh Othman, na atakayeona hii clip ashare ampe na mwenzi wake ili apate kuzinduka. Kutokamana na hivyo, tunamshukuru sana Allah. Hivi sasa nasema kwa mdomo mpana, dawa zetu za aina yote ile, popote ulipo duniani kote, kwa hivi sasa, kwa juhudi tulioifanya mpaka dakika hii, zinakufikia. Haijalishi ziwe za maji au ziwe za poda, popote ulipo, uwe Uingereza, uwe Ufaransa, uwe wapi, insha Allah kwa muda mchache sana utatumiwa dawa zako. Ni dawa ambazo zitachunguzwa na wakemia, ni dawa ambazo lazima zipewe vibali, ni dawa ambazo lazima zifahamike ni dawa za sampuli gani, zitachunguzwa kiutaalamu, alafu insha Allahu taala mamlaka itatupatia vibali, tutakuletea dawa zako zilipo pale. Kwa hiyo hivi sasa tunamshukuru Allah, tutakuletea dawa ulipo, ukiwa Kenya, ukiwa Burundi, ukiwa nchi za Amerika, ukiwa nchi za Kiarabu, ukiwa pande za China, ukiwa Ujerumani, dawa zozote ambazo ushawahi kuziona za maibilisi, za mashetani, za kutoa vifungo, za nguvu za kiume, za ma-UTI, za vidonda vya tumbo, popote pale zitakufikia insha Allah. Kama zitakufikia, namba sahihi kwa kuuliza jambo la kidini na kumtafuta ndugu yenu Sheikh Othman Michael. Namba ya kwanza hii hapa Tigo. Hii namba ya Tigo ni 0652 89 11 26. Hasa namba hii, nazo namba nyingi, lakini siwezi kutembea na simu 20 mfukoni, bali hii ndo huwa natembea nayo sana, hata niwe ndani ya gari. Hasa moja kwa moja ukipiga simu hii haraka sana lazima unipate mimi biidhnillahi alkarim. Hii namba ya Tigo una uwezo wa kuifanyia hata muamala. Kuna watu huleta sadaka kwa ajili ya dua. Siku hizi Tigo inaenda mbali mashallah, mpaka hata Ulaya, mpaka nchi za Kiarabu. Kama unataka kurusha chochote, ima kwa sadaka yako uloikusudia, basi hii Tigo Pesa litatokea jina Athumani Kupaza. Hii namba izingatie, hii namba ni ya mimi ndugu yangu Muislam, ni namba yangu hii. Kwa hiyo hata sikupokea mimi, lakini umepiga namba hii, huyo ni mtu wangu na mcontrol, na hawezi kufanya mambo ambayo si mazuri, yuko chini yangu, atafanya mambo ya kukuridhisha insha Allahu kheri. Mwambie lolote lile, ukipiga hata sikushika mimi, ona kana kwamba umeongea na Sheikh Othman ibn Michael. Hii ni namba ya kwanza, tumepata namba ya Tigo. Namba mbili, ndugu yangu Muislam, mtandao mwingine mtukufu Airtel. Namba hii ya Airtel hii vile vile una uwezo wa kuitumia hata kwa kutumia pesa, na namba hii jina ni lile lile Athumani Kupaza. Athumani Kupaza. Namba hii ni 0786 05 59 60. Hii ni namba ya Othman Michael, si namba ya nani wala nani. Hata apokee nani, mida mumepiga hii, huyo ni mfanyakazi, huyo ni mwanafunzi, huyo ni mke wake, huyo ni mtoto wake, pengine Sheikh Othman Michael. Hii namba hii nakupa ndugu yangu Muislamu, kwa sababu nasikitika baadhi ya watu Wakaniambia nimetoa maelezo, kumbe namba si zako Sheikh Othmani, nimeshukuru kukupata. Sijui hao watu namba wanazipitisha pitisha vipi, hiyo ni khadaa. Ndio maana nikasema al-amanatu izza. Naogopa usije ukanipa sifa mbaya ukajibiwa vibaya ukajua ni mimi, waliyadhu billah. Mimi uniuzi mara alfu, siwezi kukusemeza na jambo baya, na ninakutaka radhi kwa mtu mwingine ambaye amesonesha moyo wako akachukua kwa niaba yangu, na kuomba unisamehe fi dunia wal akhirah. Hiyo ni namba ya Airtel. Namba nyingine tukufu, Vodacom. Hii Voda imezidi pia nayo kwenda mbali. Unaweza ukaitumia pesa zako unazohitaji, imma dawa au dua. Na si dawa tu, si tunapokea zawadi, si sadaka. Mara nyingine ukimkirimu mtu basi pia unaweza ukatumia namba hii. Namba hii jina ni lile lile Athmani Kupaza, na namba hii ya Vodacom ni 0764 18 50 48. Ukiwa mbali huwezi kuipiga hivi hivi, lazima uweke kodi ya Tanzania na hata hizi namba zingine nilizoonyesha plus 255, yani jumlisha 255 0 utaiua, namba zinazofuatia utaweka. Kwa wale ndugu zangu, jirani zangu, naotarajia insha Allah pengine nikapata mke hapo vile vile Mombasa Kenya, basi pia vile vile ile Safaricom yenu unaweza ukatumia M-Pesa pia ukanitumia. Na ukiona unahangaika, nenda kwa watu wa vibanda vya wakala watakusaidia. Kuna ujirani mzuri na pia zinafika kwa haraka. Na hata waliokuwa Marekani M-Pesa tunatumia sana, pia unaweza ukatumia. Lakini ukiipiga sijapokea mimi, ujue huyo ni mwanangu wa ndani, usiwe na wasiwasi, muelezee chochote kile insha Allah. Na hata ukimwambia uongee na Sheikh Othmani, kama inawezekana basi atakupatia, kama muda huo umesongwa atakwambia baadaye. Lakini zote ni namba zangu, na mara nyingine hushika mwenyewe zote. Zitakaponizidi simu tatu nne zimeita kwa wakati mmoja, basi ndo nitamwambia mwingine pokea, na hata zikipokelewa mi si mbali, niko nazo karibu. Kwa hiyo hakuna atakaye kuongelea maneno ya utumbo utumbo yakakukerehesha. Niko nao, niko na macho na wao, ndugu yangu Muislamu, asante sana. Namba yetu ya nne ni namba takatifu ya Zantel. Hii namba ya Zantel, hizi zote nilizokuonesheni zinatumika pesa. Pia hii namba ya Zantel hii ndio uiangalie sana, naona watu wanaikosea sana. Hii namba iko sawa. Nikikutajia namba hii ni 077 20 07 30 26. Hii ni namba ya Zantel. Una uwezo pia ukatuma sadaka yako kupitia pesa, kupitia mtandao wake wa pesa, Enzi Pesa unaweza ukafanya. Hii ni namba ya kwangu vile vile, na muda wote iko oni, haina wasiwasi. Namba yetu namba 5 ya mwisho ni namba takatifu ya Haloteli. Mtandao wa Haloteli unaweza ukautumia pesa vile vile, na nambari yake Haloteli ni 06006416. Hii ni namba ya Sheikh Othman ibn Maiko. Kwa mitandao ya kutuma pesa au kwa mawasiliano pamoja na meseji utatumia kupitia namba hizo, ndugu yangu Muislamu. Ama kwa mambo ya MoneyGram, Western Union, haya ni mambo utakapopiga kupitia WhatsApp utatumiwa ID zetu na majina yetu kamili insha Allahu Taala. Na nikutoe tu wasiwasi, niseme tena, popote ulipo huduma zitakufikia, na kama ni dua basi dua zako zitatekelezwa, hakuna wasiwasi kabisa. Ila hizi namba nilizozitoa peke yake ndo namba za Othman Maiko, zingine zote itakuwa ni propaganda, usije ukaingia huko. Na nasema hivi, nimesema sina nguvu leo ya kusema, na ingekuwepo leo nguvu ya kusema ningesema sana, kwa sababu kuna tahadhari Waislamu. Hizi dawa zinasaidia watu, lakini usipofuata utaratibu zitaleta madhara kwa watu.
Kuna dawa moto. Mtu ana maradhi pengine ya kifua, lakini ana tatizo laini na lajulikana, ukampa dawa moto, mwisho ini likavimba, tumbo lote likavimba, alafu nembo Othman Michael ndo nilimtumia message, imechati naye, kumbe sio yeye. Kisheria utantia katika matatizo, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo nimetoa mawasiliano haya, naomba uwe nayo makini sana. Naomba uwe makini ndugu yangu Muislamu, naomba uwe makini sana ndugu yangu, nakupenda kwa ajili ya Allah. Endelea kuitizama Mtoro Online kwa vipindi mbalimbali vya mashekhe mbalimbali, huku ukiombea dua, lakini pia endelea kufuatilia chaneli ambayo iko jikoni na pengine ishafunguliwa au pengine inafunguliwa sasa, ambayo utaandika kwa jina lako Othman Michael Online TV, na ukipata jaribu kusubscribe, kwa sababu subscribes wakiwa wengi pia ni aula zaidi. Lakini upande wa pili vivyo hivyo, ndugu yangu kipenzi Muislamu, utashare na wenzi wako wakapata kuifahamu linki hiyo, na itazidi kuingiziwa vipindi mbalimbali maalum. Kwanza kabisa vipindi vya kiroho. Nguvu yetu ya haya yote ni dawa ya nyoyo. Watu wacha wajenge majumba, sisi tutajenga nyoyo za watu zimtambue Allah, na hii ni kazi kubwa sana, na hii ndio kazi aliyotuachia kipenzi chetu, shifa yetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad, akituambia la ta'murunna bil ma'ruf wa tanhawunna 'anil munkar, lazima muamrishe mazuri na mabaya mkataze, msije mkaomba nusra kwa Allah asikunusuruni. Kwa hiyo kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ndio inasababisha umma huu kupata kurehemewa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo dawa zitafanyika za kiroho, tutazungumzia ndoa sana. Wakati huo huo tutazidi kuzungumzia masala mbalimbali, eda, talaka, Uislamu wetu kwa ujumla. Na wakati huo huo tutazungumzia na maradhi katika viwiliwili. Sababu viwiliwili vikikaa vizuri vitaweza kumcha Mola wao na watu watafanya kazi zao kwa uzuri na ndoa zitasalimika. Lakini pia tutakuwa tunazungumzia na nguvu za giza, kwa sababu zimetawala sana sana, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ni tiba kwenda mbele, na kuomba niombee dua sana, Mwenyezi Mungu aniafikishe nisiwe mtu ambaye nafanya kwa hawa yangu, ila nifanye kwa tiketi ya Uislamu, na inshallah tukutane pazuri peponi kesho. Jazakallah khair, na kushukuru kwa kutumia muda wako, na hayo yote ni mapenzi na mimi. Ya reti ungekuwa huna mapenzi na mimi, basi walillahi alhamdu usingekaa ukapoteza muda na kunisikiliza. Kwa hiyo nitake kusema na kushukuru sana. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah, asoshukuru watu hata Mungu hamshukuru. Walladhi la yashkuru qalilan wala yashkuru kathira, na asoshukuru hata kidogo angalau cha mtu kutoa muda wake kunisikiliza, hata kikubwa hawezi kukishukuru. Na kushukuru na ninakupenda japo sikujui hapo ulipo, ndugu yangu Muislamu, na mimi ni ndugu yako katika Uislamu. Lolote unaweza ukaniomba, lolote unaweza ukaniambia, lolote unaweza ukanituma, lolote unaweza ukanishauri, ndugu yangu Muislamu. Sina neno, sina neno, nipo kiroho zaidi. Dunia ni matokeo. Mimi sitaki kuporomoshewa dunia, bali nataka baraka katika dunia. Kwa hiyo nirudie maneno ya ziada, sio kwamba wewe unipe tu, hata wakati mwingine na mimi nina mchango mkubwa, kile kidogo nilichokuwa nacho kukuchangia, ndugu yangu Muislamu. Napenda kujinasibisha na dini yangu, na asili ya dini siku zote nasema infaq, yadul ulya khairu min yadi sufla. Asili ya dini ni kutoa, sio kupokea. Kwa hiyo hapa nazungumza kwa hisia ili nisiingie matatizoni baada ya kutoa namba hizi, lakini sio kwamba ni target kubwa kwamba sasa dunia iwekwe kubwa, watu warushe mahela. Kwanza kabisa Waislamu, namshukuru Allah, ile nyongo ya dunia, dunia hainishughulishi. Dunia hainishughulishi kwa kiasi hicho, bali kila nilipo presha kubwa madhambi yangu, presha kubwa akhera yangu itakuwaje, presha kubwa vipi nitaacha athari katika jamii. Na huwa najisikia faraja sana nikimsikia mtu akinipigia simu, umezungumza maneno, nilimtaliki mke wangu nimemrejea, basi huyo mtu nampenda sana. Lakini hata mtu mara nyingine ikatokea, ashekhe, naona kama unioe, nimepata, kwa sababu amepata misukosuko mingi.
Najua sitomuoa, pengine nshaoa wanne mfano mathalan, wallahu alam, lakini ile kuniambia hivi, naona hii dawa imempa athari. Kwa hiyo kahukumu kwa kile anachokisikia kwamba pengine huyo ni mtu alokuwa sahihi kabisa. Pia mimi huwa nafarajika kupitia hilo. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kawaida sana, mimi ni Muislamu, mimi sio mtu wa manyota makubwa. Ana sayyidul qaumi fa'adhi, ana kabirun qaumi fa'adhimuni, la, mimi sio mtu mkubwa wa watu mpate kunitukuza, hapana. Mimi ni Muislamu. Waqala innani minal muslimin, na mimi nipo chini yako, wewe uko juu yangu, ndugu yangu Muislamu. Hakuna ubora. Napenda maneno yako matukufu ukiniita mimi ni walii, lakini wallahi Mungu anijalie katika yale mnaonidhania, lakini hakuna walii wowote. Ila kikubwa kila mmoja kwa ile pati yake acheze vizuri na Uislamu wake. Kila mmoja ana responsibility. Rahimallahu mra'an ay rajulan arafa makana waqafa inda haddihi. Ndio tunachotafuta katika rehma, kwamba Allah anamrehemu yoyote ambaye anajua position yake ni ipi na akasimama bila ya kuhimizwa. Sisi tushafahamu kwamba tuna uwezo wa kuzungumza na umma kwa hali mbili. Hali ya kwanza, kuzungumza kiroho na watu wakapata maadili na watu wakazinduka. Tuna uwezo tukashawishi, tuna uwezo tukamhamasisha mtu katika jambo akawa mzuri baada ya kuwa mbaya. Si lazima mpaka tuambiwe na watu kwamba wewe bwana zungumza, watu wataelewa. Sasa hapa tunapata rehma, lakini upande wa pili tuna uwezo wa kumsaidia mtu kwa uhakika kabisa yale maradhi aliyokuwa nayo. Sasa si lazima mpaka tuambiwe jamani, nyinyi si mnajua dawa za vifua, basi tengenezeni tutumie. La, Mtume anasema mtu asimame sehemu yake bila kuhimizwa. Hili ni kitu au hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Na vile vile nikwambieni ndugu zangu wa Kiislamu, mara zote napenda kujitupa kwa Allah. Sipendi hata dunia inichukue, kwa sababu dunia ikikupiga chenga, ikikujia spidi kwa njia unazozijua, umevaa kivuli cha Mtume, watu wanadhulumika tu kupitia wewe, wanakuamini kupitia Mtume, halafu kumbe wewe si mwaminifu. Allah anachokifanya anafungua sasa mlango wa matatizo, pressure haziishi. Mara serikali itakufata, mara sijui utakuwa umefanya hiki, yote hayo nini, mara sijui misukosuko, yote madhambi. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Walomcha Allah watapata utulivu kwa dhikri ya Allah. Mungu anafunga mlango wa matatizo kwa sababu umemkimbilia Allah. Na hiyo dunia yatika wahya muraghima. Dunia itakujia ikiwa ni nyonge, ni dhalili kabisa. Na hayo ndio maisha ya baraka tunayoyatafuta. Nikushukuruni sana kwa kunisikiliza kwa mara nyingine tena, na mimi vile vile nijiombee dua kwamba nimejitahidi kuzungumza, lakini ndugu zangu wa Kiislamu niko hoi sana na nitakuwa niko tofauti, lakini nimeona jambo hili ni zito, nieleze kuhusu mawasiliano. Lakini inshallah khairi, wote tusameane kwa mapungufu ya hapa inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.